Tusiwe na hofu. Banking system yetu iko imara, it is firm. Lakini mimi nataka kusema nakubaliana na governor, na governor tumempatia uhuru wa kuhakikisha ya kwamba wale ambao wanafikiria ya kwamba biashara ya benki ni biashara ya kunonesha mifuko yao, wajue ya kwamba siku hizo zimeisha. Na ile ambaye inaendelea ni kuhakikisha ya kwamba tume streamline our banking system. Wale ambao wanajipatia maloan alafu mwishowe hawalipi, hawa ndio tunatafuta. Wale ambao wanatumia our banking system kudeclare dividends ndio wafiche pesa ile ambaye wenyewe wameiba, siku zao zimehesabiwa. Na mambo haya yafanywa ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba tuko na system, financial system ambaye ni stable, ambaye ni solid na ambaye is dependable. Na tutahakikisha ya kwamba wale wananchi ambao wameweka pesa zao katika hizo institutions watakuwa protected na pesa yao haitapotea. They must take their work seriously. It is not just about profit, it is also about protecting the interests and the welfare of your depositors who have entrusted you with their life savings.